Mwisho ndugu yetu Muhammad Bachu, nafikiri katika mjadala ilifika wakati wa swala ya adhuhuri, akatoa taaliki yake ya mwisho, akazungumza sehemu yake ya mwisho, kisha akawa ni mwenye kunyanyuka. Mimi naunga mkono sana kwa jambo alilofanya, kwa sababu ingeendelea ni mada ambayo kwamba ilichukua zaidi ya masaa mawili kuvutana. Je, tumjadili nani? Tumjadili mwenye Barzanji au tu yajadili yale maneno ya Barzanji? Mpaka akawa ni mwenye kutoa kauli ya baadhi ya wanazuoni maneno yao kuhusu hadithi ambayo kwamba mwenye Barzanji alikuwa ni mwenye kuitumia. Kwa hivyo tuliona ndugu yetu Muhammad Bachu yeye alikuwa amefocus kwa makosa yanayopatikana kwenye kitabu cha Barzanji, kinyume na ndugu yetu Sheikh Said alikuwa hayuko tayari kuingia katika line ama mjadala ambao kwamba alikuwa anautaka ndugu yetu Muhammad Bachu ya kujadili makosa kwenye kitabu, bali alikuwa anajaribu kusisitiza makosa ya mwenye Barzanji. Na ingeendelea sijui kama natija ingepatikana. Taban haingepatikana maadamu hawajafikiana anwani ambayo kwamba itakuwa ni yenye kujadiliwa, na ilionekana ni kama anashurutishwa awe ni mwenye kumhukumu Barzanji. Kwa hali kama hiyo, nampongeza ndugu yangu Muhammad Bachu, haikutoka kilma kwake kumtaja mwenye Barzanji, bali alibakia pale pale kwenye kitabu cha Barzanji. Ndio maana ikafikiria pahala akaona la lisilo na budi hubidi. Na naam, hakukosea. Imam Shafi anasema ma jadaltu jahilan illa ghalabani wa ma jadaltu aliman illa ghalabtu, sijawahi jadiliana na mjinga illa mjinga alinishinda, sijawahi jadiliana na msomi illa msomi nilimshinda. Mjinga hakunishinda kwa hoja, mjinga alinishinda kwa ujinga wake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.